Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Internet yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika
Serikali ya Tanzania imesema ina mpango wa kujenga meli kubwa ya mizigo itakayokuwa inahudumia nchi za Uganda na Sudani Kusini kutokana na ongezeko la mahitaji ya huduma hiyo kwa wananchi wa nchi hizo. Alex Malanga anatuletea habari hiyo kwa ukamili.
Kauli hiyo imetolewa leo na Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano wa Tanzania Isack Kamwelwe wakati wa hafla kutangaza ushoroba wa kati iliyofanyika kati ya bandari ya Kusini jijini Mwanza na kusafirisha mabehewa ya msaada wa chakula kwenda Uganda na Sudani Kusini. Waziri Kamwelwe amesema kwa sasa serikali inamiliki meli moja ya MV Umoja yenye uwezo wa kubeba mabehewa 19 kwa wakati mmoja. Serikali ina mpango wa kujenga meli nyingine ya kubeba mabehewa 50 kwa wakati mmoja sawa na tani 3,000. Kwa sasa imefikia hatua nzuri ya utekelezaji wa mradi huu.
4 mwezi wa 6 2018, wakati huo na mimi nikiwa ni waziri wa wizara hii, jumla ya mabehewa 1,165 sawa na tani 45,720 zimekwisha safirisha kupitia ushoroba huu kwa njia ya reli na maji. Kati ya mzigo huo mabehewa 874 sawa na tani 34,960 yalibeba mzigo wa WFP. Tunawashukuru sana WFP. Kwa takwimu hizo, WFP wamechangia takriban asilimia 75 ya mzigo wote uliosafirishwa katika kipindi hiki. Ni imani yangu kuwa WFP wataendelea kutumia ushoroba huu katika kusafirisha mizigo yao iendayo Uganda na Sudani ya Kusini. Ndugu wananchi, naomba sasa nitumie fursa hii kutoa wito kwa wananchi wote, wafanyabiashara na taasisi zote kwa ujumla kutoka Tanzania na nchi jirani kutumia fursa zilizopo katika ushoroba huu wa kati ili kupunguza gharama za usafirishaji na hivyo kuinua vipato. Mwisho, napenda kuwashukuru tena.
Subscribe MCL Digital.